Westlands Member of Parliament Tim Wanyonyi struck a unifying tone at the Webuye DEB Primary School, where leaders and faithful gathered for an interdenominational prayer service urging residents to focus on prosperity and inclusivity. Wanyonyi also urged Webuye residents to come out in large numbers and get registered as voters, a message that was echoed by Dan Wanyama.
Unajua kuna watu wanasema, akisema Tim Wanyonyi anataka gavana, he is supporting me, lakini abola aluyo kabira hale, but he doesn't have a vote. So for me, wewe kunisaidia nifike huko, please enda shika kura. Vijana wale hamna IDs, we are going to help you get your IDs. Na to make sure we are going to work together, tusaidie vijana wapate IDs, alafu tuwapatie waende washike kura, wapige kura vizuri.
Also present was Webuye East Member of Parliament Martin Pepela, who rallied locals to back the region's leadership through teamwork.
So mimi nataka kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Tim, kwanza to confirm ya kwamba 2022 hawa mabishops waliwekea mimi mkono, na baada ya kuwekea mimi mkono, safari yangu ya kuwa mbunge ikanyoroka. Wale wapinzani wangu barabara zao zikakuwa nyeusi, wengine wakapotea network, mpaka leo mimi ni mbunge. And that's why, Mheshimiwa Tim, I have no doubt that siku ya leo hawa mabishop vile wamekuwekea mkono saa hii, barabara yako ya kuwa governor 2027 sasa imenyoroka. Sisi ni kungoja tu kuconfirm wewe kama governor 2027. Na pia muombee watu wengine hapa Bungoma ambao yani wakitembea pahali popote ni uongo, ni ukora na kuweka, na kusema mambo ambayo hata haifai viongozi kusema. It's not fair. Ati kiongozi anaamka mbele ya watu anasema ati huyu Tim ati ni missionary, ati huyu Tim ni tourist. Missionary wanakwanga wazungu kama mimi, na huyu Tim ni Mwafrika, huyu hawezi kuwa missionary. And if there's somebody ambaye ameinvest kwa hii county hii, ni Mheshimiwa Tim peke yake. If there's somebody who has something to lose, hii Bungoma leo ikiharibika, hii Bungoma leo ikichomeka, ni huyu Tim huyu. And wanasema ya kwamba to whom much is given, much is expected. Because huyu Tim has so much to lose, yeye ndio anaweza kuwa the best manager and the best governor wa hii Bungoma County. So sisi tukiwa hapa ni kuomba watu wa Webuye, wacha tusimame na tuunge mkono huyu Tim. Yani imagine ukienda Bungoma County Assembly, MCA 61 out of 62 wote wanaunga Mheshimiwa Tim mkono. Ukienda bunge, wabunge 9 out of 10 wote wanaunga Tim mkono. Yaani nataka kusema watu wote, Bishop, hao watu hawaelewi wanafanya? Si hao watu wanajua kazi yao. Sasa kama viongozi wote wanaunga Tim, ule rafiki yangu mwingine anajiunga mwenyewe, hana mbunge. Akikuja kwa assembly anaungwa mkono na MCA mmoja. Sasa jameni, kama saa hii hauwezi tembea na wenzako, ukiwa gavana kweli utafanya kazi wenzako kweli?
Kanduyi Member of Parliament John Makali has continued to drum up for Tim Wanyonyi as the next governor of Bungoma County.
Maybe a third term kwa maombi yenu. Cha tatu ni kusisitiza tu unity of purpose. Sisi tumekaa chini ya huyu Dan, nyinyi msimuone tu hapa, sisi kama wabunge wote wa Bungoma tulisema yeye ndio mwenyekiti wetu. Huyu Waluke huyu tulisema yeye ndio mwenyekiti wa Western nzima. Sasa sisi Bungoma we lead and others follow. Sisi tumekuja hapa na ndugu yetu Tim. Mimi nimemjua Tim muda mrefu sana. Yeye akikuwa, we were did pupillage in one farm na yeye, yeye ni wakili kama mimi. Tukaapishwa karibu mwaka mmoja, tumefanya kazi pamoja, na yeye alitutangulia mbele sana. Alikuwa councillor kwanza, akakuja akakuwa nominated MCA, amekuja amekuwa mbunge wa Westlands, na mimi nina hakika vile mmeomba hapa na vile mmesema hapa, That all power and authority comes from God. Our journey for 2027 ya Governor Bungoma imeng'oa nanga and the governor incoming wa 2027 ako hapa na sisi. Sisi watu wa Kanduyi tumesema njia ni ile ile. Nimekuja hapa kushuhudia watu wa Webuye West, mnasema namna gani? Mnasemaje? Narudisha hiyo report Kanduyi to any doubting Thomas, Webuye West wameamua.
Bungoma imeumia kwa muda mrefu. Bungoma imeibiwa kwa muda mrefu. This is the time that we are now gotten the manager yule atalinda pesa zetu kisawasawa, na mumuombee. Makanisa simama na yeye, sisi wananchi simama na timu. Uza sera zake kule kwamba timu amekuja, timu amekuja, na huyo ndio tuko na yeye. Hatutaki stress, tunataka Tim Wanyonyi.